24. Mpaka leo tunapohitimu tupo wanafunzi 56. Kati yetu wavulana ni 34 na wasichana ni 22, ambapo ni sawa na ongezeko la asilimia 55.55. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka kwa ulinzi wake hadi leo hii tunahitimu darasa la saba. Elimu hii ya shule ya msingi imetupatia msingi mzuri wa kujiunga na elimu ya sekondari. Pia imetujengea uwezo mzuri wa kujitambua na kufikiri, kufanya kazi vizuri na kufanya maamuzi sahihi. Pia imetuwezesha sisi wanafunzi kupata elimu ya mambo mbalimbali kupitia masomo tuliyojifunza hapa shuleni. Mfano, tumepata elimu ya uraia, historia ya mambo mbalimbali katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Pia tumeweza kupata uelewa kuhusu afya na magonjwa, usalama katika mazingira yetu, kilimo, maumbile ya nchi, hali ya hewa, misitu na viwanda. Vile vile tumeelewa umuhimu wa kusoma vitabu mbalimbali kwa lengo la kupata ujuzi wa kuinua uchumi wetu wa taifa. Tunawashukuru sana walimu na walezi wetu. Tunawaahidi kufanya vizuri katika mitihani yetu ya taifa ya darasa la saba tuliyoifanya mwaka huu, na Mungu awabariki sana.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi mbeba maono ya Caritas Schools. Maana yake maono yake ya kuanzisha taasisi za kielimu za Caritas shule ya msingi na sekondari, alipoyafanyia kazi akayaweka katika vitendo, matokeo yake ndiyo haya tunayoyaona. Jamani, shule ni nzuri. Yaani Deus Caritas shule ya msingi na sekondari, ukifika unajua kabisa umefika sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo ndugu mkurugenzi, nitumie nafasi hii kukupongeza, vile vile nikutie moyo kwamba kazi kubwa kama hii inahitaji ujasiri, uvumilivu na kuweka mwendelezo. Hayo maono yako, hizo vision zako uendelee kuzisimamia na kuboresha siku hata siku. Ulianza na shule ya awali, ukajenga shule ya msingi, leo umejenga sekondari nzuri ya kisasa. Kumbe tutegemee kesho kuna chuo cha kati, kesho kutwa kuna chuo kikuu cha Deus Caritas. Hayo ndiyo maendeleo. Maendeleo yanavuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Jamani, mimi ni mwalimu kwa taaluma. Nimeona vijana wahitimu wetu wamekuja hapa wakademonstrate sayansi yao walioivuna hapa. Kweli nimewakubali. Vijana wamefundishwa, wamefundishika. Hii inaashiria kwamba walimu wa Deus Caritas wanafanya kazi kwa umoja, wanajituma, wanachapa kazi, hawana uvivu. Hongereni sana walimu wetu. Lakini pia ni ukweli usiopingika kwamba kuendesha shule za binafsi Kunahitaji ushirikiano wa dhati baina ya wazazi na uongozi wa shule. Katoto fulani kanasema my name is Gati. Kadogo kanaongea kwa uhuru, hakababaiki, hakaogopi mtu. Mimi nafikiri kale ni ka kiongozi kakubwa ka kesho. Naomba wazazi tuendelee kutumia fursa hii ambayo mkurugenzi wa Deus Caritas katusogezea hapa katika eneo la Masurura na ukanda wote huu. Tusimwache nyuma, ni mtu mwema, anatuandalia mambo mazuri. Akifungua chuo tuwe naye, maana mambo yake yanalipa. Akifungua chuo kikuu tuwe naye, mambo yake ni mazuri. Lakini kwa uwezo wa Mungu wetu na kwa nguvu ya wazazi wako kuendelea kukulipia ada ya masomo yako, mumeweza kufika leo. Neno langu kwenu ni kwamba mlikotoka ni mbali, mnapokwenda sasa ni karibu. Maana elimu ya sekondari ina miaka 4, ninyi tayari mmemaliza miaka 7. Kwa hiyo mnaenda fezi ambayo ni fupi kuliko mlikotoka. Jipeni moyo, vita ndio imefika katikati, tupambane.
Mshukuru sana mgeni rasmi, mtaaluma msingi katika halmashauri ya wilaya ya Butiama, ambaye amekuja na kutenga muda wake kwa ajili ya kuja kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Namshukuru pia mdhibiti ubora ambaye ameambatana naye. Kwa kweli ofisi yenu ya taaluma au ofisi yenu ya elimu katika wilaya hii ya Butiama mmekuwa na jicho la pekee, lakini pia mmekuwa msaada mkubwa sana, mkubwa sana, walimu ni mashahidi katika sisi kufanya lolote ambalo tunataka kulifanya. Kwa msaada wenu na mawazo yenu na ushauri wenu tumeweza kufanya vizuri sana katika mtihani wa mwaka jana darasa la saba, na ni matumaini yetu kwamba kile tulichokifanya mwaka jana, mwaka huu pia kitakuwa hivyo hivyo. Maana mwaka jana nakumbuka darasa la saba walikuwa 47, 46 walipata wastani wa A na mmoja alipata wastani wa B. Kwa mwaka huu tunao 56, tunamuomba Mungu wote wapate wastani wa A. Kwa hiyo tunawashukuru sana na ni matumaini yangu kwamba Mungu atafungua milango. Mungu wetu ukimwita anaitika. Nawashukuru sana familia ya Behrens ambao wamekuwa na msaada mkubwa wa ujenzi wa shule hii huko Ujerumani, ambao pia tunategemea kuwa nao tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu katika kufungua nyumba za walimu, kufungua mabafu na vyoo vya wanafunzi, lakini pia kujadili juu ya kile mgeni rasmi alichokisema kwamba ikiwezekana shule hii iwe na mwendelezo. Tumeshawatumia ombi na wamelipokea kwa mikono miwili, ombi la kwamba mtoto atakayetoka hapa ikiwezekana awe na nafasi ya kupata ajira. Kwa hiyo wamekubali kuanza kwa kujenga hospitali ya kuhudumia wanafunzi, lakini pia wanajenga chuo cha uuguzi ambacho kitaanza kufanyiwa tathmini na ujenzi mwaka kesho. Kwa hiyo tunatumaini pia hiyo huduma itawafaa wazazi. Naomba tuwapongeze familia hii kule Ujerumani kwa majitoleo yao na msaada wao, na daima tumekuwa hatujawaangusha. Tunaomba Mungu awabariki sana, na wengine muendelee kutuamini katika muktadha huo, ili kusudi haya tunayoyawaza juu ya shule zetu yaweze kutimia. Nishukuru sana serikali ya kijiji, niwashukuru sana wanakijiji wa Masurura ambao wameendelea kutupa utulivu. Wanatupa utulivu kwa sababu hata wakimwona mtoto ametoka nje kidogo, wapo tayari kumwambia mwalimu, huyu mtoto anaenda wapi?
Wanatupa utulivu, hawatufanyii fujo katika shughuli zote tunazozifanya. Kwa hiyo watoto wetu wapo mikono salama katika kijiji cha Masurura kwa sababu ya serikali hii ya kijiji, lakini pia kwa sababu ya wanakijiji ambao
Wale watoto mliokuwa mnasakata rumba, tafadhali sogeni hapa mbele. Hao sasa.
Hawa kwa hawa wawili nadhani na nani yule aliyeimba hapa, nani?
Isaac.
Isaac aje hapa. Mi siwafahamu wazazi wao. Kimbia Isaac, run, run.
Asante studio.
Wazazi wao popote walipo wanyoshe mikono. Haya, watoto hao mwaka kesho nitawalipia ada, nyie mpumzike.
Asante sana.
Zawadi yangu kwenu, asanteni.
My name is Glory Paul Mase. I'm coming from Musoma. I'm a student at DEUS CARITAS Secondary School and my favorite subject is physics. I'm here at DEUS CARITAS Secondary School to learn and achieve my goals in order I can be famous person one day, yes. And I'm so happy to welcome those graduates, and I'm so happy because they finished their studies. Thank you.